The commission which is there today
Njo maana mwito yenye iko leo
is for the faithful and a wise servant
iko ya mtumwa mwaminifu na mwenye akili
who is supposed to distribute the food in due season.
ambaye anapaswa gawa chakula kwa wakati unaofaa.
And Joshua was full of wisdom.
Na Yoshua na alikuwa mwenye akili,
And we can get Joshua as the type of the ministry, of the present ministry.
na tunaweza kamata Yoshua
As the type, kama vile mfano
tunaweza kumkamata Yoshua sawa vile mfano wa huduma zingine
of the ministry which is taking place.
ambazo huduma ambazo zilikamata nafasi.
Yeah. So we have to know Joshua represent
Inaomba tujue Yoshua anaonesha,
the last brother who will be commissioned
anamaanisha ndugu ambaye anapaswa kutumwa,
and he will work as a wise and a prudent servant of the Lord.
ambaye anapaswa kutumika kabisa sawa vile mtumishi wa Mungu.
We have to read that quote
Acha nisome hii andiko, ile tamshi ya nabii.
and then we can continue again.
Acha na tutaendelea tena.
Here the book is called The Spoken Word is the Original Seed.
Hapa ni kitabu cha nabii kinasema neno lililopandwa ndiyo mbegu ya asili.
He preached this sermon 6 hours.
Alihubiri hiki kitabu, alihubiri mahubiri saa 6.
People who say that it is 30 minutes,
Na wengine wanasema ni 30 minutes.
they don't know.
Abayue.
You can read from here.
Acha asome hapa. Ni lile neno lililopandwa ndio mbegu ya asili, ni paragraph 422.
It is
422. Now let us stand like Joshua and Caleb.
Sasa acha tusimame kama vile Yoshua na Caleb.
Now watch close.
Na tukue waangalifu sasa.
This is going to have a spiritual background.
Hii itakuwa na maana ya kiroho.
Now let us stand like Joshua and Caleb
Sasa acha tusimame kama vile Yoshua na Caleb.
as we see the promised land coming in sight.
Kama vile tuko naangalia nani nchi ya ahadi inaanza onekana kwa macho yetu,
Kumacho yetu. It is nearing the time to be given.
tuko karibu kupewa ile nchi.
Joshua in Hebrew means savior
Yoshua Mkiebrania inamaanisha mkombozi.
and represents the promised end time leader to take a church over.
Sasa tena anaonyesha ule mwongozi wa mwisho mwenye ataongoza kanisa avuke nayo.
Mwongozi aliyeahidiwa.
Mwongozi aliyeahidiwa wa mwisho mwenye atavuka na kanisa.
Caleb represents the true believer who stayed with Joshua.
Na Kalebu anamaanisha waamini wa kweli wenye walibaki na Yoshua. Huyu ni nabii. He is the prophet saying that.
Hapa ni nabii kwa naongea William Marrion Branham.
So we have to know,
Inaomba tunajua
to understand that we are not in our own things, but we are in things which God has prepared already.
kuelewa. Hatuko katika mambo yetu wenyewe, lakini tuko katika mambo ambayo Mungu aliandaa yeye peke.
Continue.
God started Israel as a virgin with his word,
Mungu alianza Waisraeli kama vile bikira na neno lake,
but they wanted something different.
lakini walitamani vitu vingine tena vyenye Mungu hakuwapatia, hakutaka kuwapatia.
So did the last day church.
Na njoo vile kanisa la mwisho liko.
Notice how God did not move Israel until his own appointed time.
Na Mungu angalia ya kwamba Mungu hakutosha Waisraeli mpaka wakati yake ilitayarishwa.
Amen. Now listen.
Sasa msikilize.
This is going to mean something.
Hii inamaanisha kitu fulani.
Amen.
Itamaanisha kitu fulani.
Joshua waited for that time.
Yoshua alingoyaka wakati yake.
Now, how much people might have said,
Hata haijalishi watu wangemwambia
God gave us the land,
ya kwamba Mungu alitupatia nchi, alitupatia mahadi,
the promise. Let us go now and take it.
acha tuende tuikamate.
They might have said, Joshua, you lost your commission.
Wangesema Yoshua, ulitupa mwito yako,
You are all washed up.
wewe umekwisha, umezeheka,
Why are you not doing something
mbona ufanye vitu kama vile vya nabii, vile vyenye ulifanya?
you used to do?
Ukipenda che pale. Mungu asaidie sana. Let God help us.
Acha Mungu atusaidie.
There are people who are telling Brother Frank,
Kuna watu ambao waliongea na ndugu Frank,
they say that he lost his commission.
bali mwambia ndugu Frank eti wao ulishapoteza kazi yako.
But brothers and sisters,
Lakini ndugu na dada, inabidi tujue
we should know that a servant commissioned by God
mtumishi wa kweli ambaye ametumwa na Mungu
cannot lose his commission.
hawezi poteza mwito wake.
It cannot be, because God cannot repent a ministry.
Haiwezi uwezekana kukua, kwa sababu Mungu hawezi shuta kwa huduma,
You should know that.
hawezi fanya ile.
So brothers and sisters, so we should know that today we are in the program of God.
Ndugu na dada, tunapaswa kujua kwamba leo tuko katika mpango wa Mungu.
We are in the program of God.
Tuko katika mpango wa Mungu.
So let's continue reading the prophet.
Acha tuendelee kusoma nabii.
Let's continue reading again another
Acha niendelee kusoma hapa kitu kingine tena.
quote.
Kingine tafsiri hapa ya nabii.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
So we can also read from here.
Tunaweza kusoma hata hapa vile vile. The book.
The book is The Spirit of Truth.
Roho wa kweli. Roho wa kweli, paragraph mstari ya 43. It may be my going home time.
Inaweza kuwa kwenda kwangu nyumbani.
It looks very much that way.
Vile ndio biko naonekana.
If it is, they will rise somebody after me.
Kama ni hivyo, kutakuwa mwingine mtu mwenye ataamka nyuma yangu.
Hallelujah. That will take the message on.
Ule mwenye ataendelesha na ujumbe.
He will be an odd person.
Atakuwa mtu mwenye haiko wa kawaida.
But he will rise after this. But he will rise after this
Lakini ataamka nyuma yangu
and take the message on.
na ataendelesha ujumbe.
And you listen to it.
Na muisikilize, mumusikilize.
As long as it is scripture,
Kwa sababu itakuwa ni maandiko.
wakati yote itakuwa iko maandiko, stay with it.
Mubaki na hiyo. He is our brother Branham
Yule ni ndugu Branham
saying such things.
anasema hivi vitu.
And then we should correct ourselves
Na sasa inaomba tunasahihisha sisi wenyewe
so that we can participate in what God is doing today.
kusudi tuweze kushirika kenye Mungu yuko anafanya.
We can read and read and read
Tunaweza kusoma na kusoma
because he said them in everywhere.
kwa sababu alisema maneno haya kila mahali pengi sana.
When God told him,
Wakati Mungu alimwambia
don't journey again,
usisafiri tena,
it's time to store in food.
ni wakati wa kuweka chakula.
In 1963,
Mwaka 63 pale
then Brother Branham could not make any other journey.
ndugu Branham hangefanya tena ingine safari.
Even the government of USA
Hata na gouvernement ya Amerika
got his passport
na balikamata pasiporo yake
and put the stamp there
wakapiga mo kashe muhuri na kusema
and said that he should not participate in any evangelization or any religious meetings.
hawezi tena kushiriki kumikutano ya mahubiri au kitu kingine tena,
Only after that, that's when he went to South Africa.
isipokuwa tu wakati aliendaga huko Afrika DC hapa.
And when he reached South Africa, it was hunting alone.
Wakati alifika kule Afrika DC, alikuwa anakuwa mwenyewe, alikuwa na winda yeye peke,
Hunting, hunting. It was going to hunt only.
alikuwa ni kuwinda.
And only he met a brother called Sidney Jackson.
Akakuwa na ndugu anaitwa ndugu Sid Saxon,
And they were together.
balikuwa pamoja,
They were friends, too much friends.
balikuwa marafiki sana.
And the brother Sidney was listening to the message of Brother Branham.
Na balikuwa wanasikiliza ujumbe wa ndugu Branham.
Every sermon was, they were listening to it.
Kila mahubiri alikuwa anaisikia.
And there in that time, it was three churches,
Tena na kwa ile wakati kulikuwa kanisa tatu tu, Kulikuwa tu kanisa tatu kubwa kubwa.
three places Three places who were listening the sermons of Brother Branham.
Kulikuwa fasi tatu tu ambazo fasi tatu ndizo zilikuwa zinasikia tu mahubiri ya ndugu Branham.
It was in South Africa
Ilikuwa ni kule kwa Afrika Diside na Canada na kule Krefeld tu.
and in Canada and in Krefeld, where Brother Frank stays.
Kwenye ndugu Frank anaikala sahi.
And then when Brother Branham reached to South Africa to hunt,
Wakati ndugu Branham alifika huko Afrika Diside kuwinda
and he was with Brother Sidney, and they were talking together, and the Brother Branham was crying
na alikuwa na ndugu Sydney, walikuwa wanaongea pamoja. Ndugu Branham alikuwa analia, anasema,
and saying, how will this message reach the world?
hili ujumbe itafika mdunia namna gani?
How?
Namna gani?
You see the stamp in my passport.
Angalia mpasipoti yangu walishapiga hapo mihuri.
I cannot preach anymore.
Siwezi hubiri hata fasi fulani.
I'm not allowed. If I preach, they will imprison me.
Siruhusiwe. Kama ninahubiri bataniarete, batanifunga.
So what can I do?
Wandatafanya nini?
So Brother Sidney, come and we pray so that God can raise someone
Ndugu Sydney, ndugu kuya tuombe. Kusudi Mungu alamushe mwingine
so that who will be allowed to take the message.
mwenye ataruhusiwa kukamata ujumbe.
And in the ministry of Brother Branham,
Na katika huduma ya ndugu Branham,
Brother Branham had moved only in 12 countries.
ndugu Branham alitembea tu katika nchi 12.
Only in 12 countries.
Nchi 12 tu ndio alitembelea.
And in like 5 of them,
Na katika nchi 12, 5 kati yazo
he was just preaching.
alikuwa anahubiri,
And then in others, he was just attending the ministers' meetings.
na katika nchi zingine alikuwa anakutana tu na wahubiri.
And that he did not preach the message.
Hakuhubiri ujumbe sawa leo.
He did not preach the message.
Hakuhubiri ujumbe.
But the message made its way.
Lakini ujumbe ilikamata njia, ilihubiriwa wakati alihubiriwa, alikufa.
It was preached when he died. When he died, that's when the message was sent to the whole world.
Wakati alikufa ndio pale ujumbe ikatuma ulimwengu yote mzima.
That's why Brother Frank has reached 174 countries.
Ndio maana ndugu Branham ametembelea nchi 100 ndugu Frank ametembelea nchi 117.
Brother Frank. And then all are connected listening to the sermons of Brother Branham and Brother Frank.
Na bale anabanye banakamatana
All are connected
bote banaambatana, banakamatana.
to listen to the sermons of Brother Branham and Brother Frank.
Bote mudunia mzima banakamatana, bako nasikia mahubiri ya Branham na ya Frank.
Even today, the world will hear.
Hata na leo sahi dunia yote mzima itasikiliza.
So we have to participate in what God is doing now.
Inabidi mshiriki kukenye Mungu yuko anafanya sasa.
Let's continue to read a few quotes again.
Acha nisome tena maandishi kidogo hapa, kwa sababu kuna watu wanasema
Because there are people who say that, oh, they get that man who will come after the prophet, they get him from America.
ati kuna mtu kule Amerika,
Others, they get him from Africa.
na wengine ati wamepata mtu wa Afrika,
Others, they get him from where and where.
na wengine wanasema kuna mtu fasi nafasi kule.
But no.
Hapana.
God also showed a vision to Brother Branham
Mungu pia alionyesha ndugu Branham maono
where that person will come from.
kwenye mwenye ataendelesha ujumbe nyuma yake, kwenye atatokea.
Ndio. So we have to know that.
Inabidi tujue ile.
So we can read also here.
Acha tusome na hapa vile vile. Ni neno juu ya haya juu ya neno.
The reproach for the cause of the word.
Haya juu ya neno.
Yes.
Ni mstari ya 33.
Paragraph 33.
I guess that the closest that ever come of being that strong again
Ninaozea kwamba ilikuwa nguvu sana tena sana kuliko ile
was when I was in Zurich,
ni wakati nilikuwa huko Zurich, Uswisi,
Switzerland. That time when he showed me that German eagle watching the English
wakati alinionyesha yule tai ya Ujerumani na iko na mtazama yule farasi wa Mwingereza
through Africa.
na anarukia kinda Afrika. Do you get it?
Munaona ile? Munasikia ile?
Do you get it?
Munasikia ile?
God showed Brother Branham
Mungu alionyesha ndugu Branham, alimuonesha ndugu Branham tai ya Ujerumani
a German eagle, which was fighting with the English horse.
ambaye alikuwa anakipigana na ule mpanda farasi wa Amerika, wa Mwingereza.
Those people who bring wrong doctrines,
Batu wenye walileta mafundisho ya bongo ni watu wa kusema Kiingereza.
English people, they are the one who brought wrong doctrines.
Wale ndio walileta mafundisho ya bongo
They are the one who say that through this, the appearing of this cloud, that it is the rapture.
ni wale wanasema kuonekana kwa hii wingu eti ni kunyakuliwa.
They say that the appearing of this cloud, that it is the revelation of that is the revelation of seven thunders.
Wanasema kuonekana kwa wingu hii eti njoo ufunuo ya migurumo saba.
No! Those are English people
Penye wanasemaka vile wanataka vile ni wale Waingereza
whom God showed Brother Branham that eagle fighting them, watching them.
ambao Mungu alionyeshaka ndugu Branham ati ule tai ya Ujerumani itapigana nao.
And now, when we follow the teaching,
Na sasa kama tunafuata mafundisho ndio mahali tunajua,
that's when you know how those English people are misled.
tunatambua kwenye hawa watu wasema Waingereza wamepotelea.
And we know all those things.
Na tunajua hivi vitu vyote.
We know all those things.
Tunajua vile vitu yote.
We know Revelation chapter 10
Tunajua Ufunuo kipande ya 10
from verse 1 to 7.
tangu shairi ya kwanza mpaka shairi ya 7.
And people think that that was Brother Branham.
Na watu wanawaza ile kipande ni ndugu Branham, lakini ni uongo.
But it is wrong. It is wrong.
Ni uongo.
Brother Branham is not the angel from heaven.
Ndugu Branham haiko yeye malaika wa kule mbinguni.
And then again, it's not that cloud.
Tena haiko yeye njoo ile wingu,
Because that cloud is made up of seven angels.
kwa sababu hii wingu ilifanywa na malaika 7.
But in Revelation chapter 10, it is one mighty angel.
Lakini Ufunuo shairi kipande cha 10 inapaswa kuwa malaika moja.
You see, we have to differentiate those things.
Mnaona? Inaomba tunatofautisha vitu.
If we don't know
Jue kwamba kama hujue kitu fulani,
something, ask God.
uliza Mungu,
He will tell you what to do.
atakwambia cha kufanya.
Amen. That's why we don't need to mix things.
Ndio maana hatupendi kuchangachanga vitu,
We don't need to misinterpret something
hatupendi kutafsiria vitu fulani
or place something in the space which is not it.
au kutia vitu fulani kuna nafasi kwenye vipasho kuwa.
No, everything should be put in order.
Hapana, kila kitu kiende kuna nafasi yake.
Let's again read another quote.
Acha nisome nyingine tamshi ya nabii hapa, kwa sababu
Because we are children of prophets.
tuko wana wa manabii.
We are children of prophets.
Tuko wana wa manabii.
And as children of prophets, we have to know what the prophets said.
Na tukiwa wana wa manabii inabidi tujue kenye nabii anasema. Amen.
Now we can read from the seventh seal,
Hapa tunasoma kwa muhuri wa saba, mstari paragrafu ya 373.
373.
Muhuri wa saba. Then Lord, I pray that you will help me.
Sasa Bwana, ninakuomba unisaidie.
I'm beginning to fade away.
Minaanza kuisha.
I'm beginning to fade away, Lord.
Minaanza kuishiria Bwana.
I know my days can't be too many more.
Minajua ya kwamba siku zangu hazitakuwa nyingi tena.
And I pray that you will help me
Na ninakuomba unisaidie kusudi nikuwe wa kweli, o Bwana, na kukuwa wa haki na ukweli,
to let me be through, my Lord, and honest and sincere, that I might be able
kusudi nikuwe na uwezo
be as a message as far
wa kuchukua hii ujumbe mbali
as it is ordered for me to bear.
kama vile ulivyonitayarishiaka kuichukua.
And when it is comes to the time that I must lay down.
Na wakati itafika, kama wakati itafika yangu ya.